Hali ya wasiwasi inaendelea kuongezeka Afrika kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, huku baadhi ya hospitali kuu zikifungwa kwa hofu kwamba maambukizi yanaweza kusambaa kwa wahudumu na wagonjwa. Serikali zinatoa amri kwa raia kuvaa barakoa na kuzingatia ushauri wa maafisa wa afya, anavyoripoti Patrick Nduwimana katika mkusanyiko wa habari kuhusu maambukizi ya virusi vya korona Afrika.
Hospitali kubwa katika mji wa Lagos nchini Nigeria imefungwa baada ya kutokana na ripoti kwamba sio salama kwa wafanyakazi na wagonjwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hospitali ya Mtakatifu Nicholas imesema katika taarifa kwamba imesitisha shughuli zake kwa muda wa wiki mbili. Mkurugenzi wa hospitali hiyo amesema kwamba hospitali hiyo itanyunyuziwa dawa maalum na kufungwa kwa muda ambao umeshauriwa na serikali. Wagonjwa wamehimizwa kutafuta msaada wa daktari kupitia kwa njia ya simu. Vyombo vya habari Nigeria vinaripoti kwamba hospitali zingine tano nchini humo zimefungwa baada ya kugunduliwa kwamba sio salama kutokana na virusi vya korona na kwamba huenda virusi hivyo vikasambaa zaidi kutoka hospitali hizo. Jimbo la Lagos limeripoti visa 376 vya maambukizi ya korona kati ya visa vyote 665 nchini Nigeria. Wakati huo huo, serikali ya Nigeria imeomba msamaha kwa makosa yaliyotokea wakati wa mazishi aliyekuwa mkuu wa shughuli za Rais Muhammadu Buhari, Abba Kyari, aliyekufa kutokana na korona. Hii ni baada ya picha kuonyesha watu wakiwa wamekusanyika karibu na kaburi bila kufuata masharti ya kutokusanyika pamoja, kutosongeana wala kuzingatia usafi wa kibinafsi. Maafisa wanasema aliyotokea hayaambatani na ujumbe ambao serikali imekuwa ikiambia taifa kuzingatia ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Nchini Rwanda, raia wanafuata maagizo ya serikali kuwataka kuvaa barakoa wakiwa katika sehemu za wazi, wakati shughuli zote muhimu zikiwa zimesitishwa. Amri ya watu kuvaa barakoa ilitangazwa Jumamosi na waziri wa afya na kuanza kutekelezwa Jumatatu. Katika mji mkuu wa Kigali, maafisa wa polisi wanawasimamisha na kuwataka wale ambao hawajavaa barakoa kufanya hivyo bila kukamatwa. Serikali ya Rwanda imetangaza kampuni ambazo zimepewa ruhusa ya kutengeneza barakoa. Hakuna kisa kipya cha maambukizi ya virusi vya korona kimeripotiwa nchini Mauritania siku mbili baada ya vipimo vya mwisho kuonyesha kwamba hakukuwa na maambukizi. Nchi hiyo ya Afrika Magharibi imekuwa ikifanya vipimo kwa muda wa siku mbili zilizopita, lakini hakuna maambukizi yameripotiwa. Kufikia sasa watu 7 wamethibitishwa kuambukizwa korona Mauritania. 6 kati yao wamepata nafuu na kuondoka hospitali na mmoja amekufa. Waliopata nafuu wametengwa sehemu maalum ambapo watakaa kwa muda wa siku 14 wakifuatiliwa ili kuthibitisha kwamba wamepona kabisa kabla ya kuruhusiwa kurejea nyumbani. Afrika Kusini imeendelea kutekeleza amri ya watu kusalia makwao katika mji wa pwani wa Durban na katika mkoa wa KwaZulu Natal ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kati ya watu 52 ambao wamekufa kutokana na korona nchini Afrika Kusini, 21 wanatoka mkoa wa KwaZulu Natal wenye zaidi ya watu 600 ambao wameambukizwa virusi hivyo. Mkoa huo umetajwa kuwa kitovu cha maambukizi ya ndani Afrika Kusini. Zaidi ya wahudumu wa afya 50 katika hospitali za kibinafsi wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Hospitali tatu mjini Durban zimefungwa kwa muda baada ya wahudumu katika hospitali hizo kuambukizwa. Nchini Sierra Leone, mlinzi wa Rais Julius Maada Bio amethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Rais Bio ametangaza kwamba hali yake ya afya ni nzuri baada ya mhudumu wake kugunduliwa kuambukizwa virusi hivyo hatari. Bio vile vile amesema familia yake ipo salama na yenye afya njema na kwamba hakuna yeyote ambaye ameonyesha dalili za kuambukizwa virusi vya korona.